Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu. Mola yaseba, tuitikie wote mu Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga ni leo channel hii ya Ufalme wa Yesu, ni vyema kufuatia vipindi vya nyuma. Mungu atakubariki sana, utabarikiwa sana baraka ambazo pengine hata mimi hutanifahamisha. Ujue kazi ya Mungu, kimtii Mungu atakubariki. Ndiyo maana kuna sehemu inasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Leo tutajifunza siri 7 za Yesu Kristo katika Injili ya Mathayo sura ya 6. Leo tutajifunza siri 7 za Yesu Kristo katika Injili ya Mathayo sura ya 6. Kwanza tutazitaja kwa ufupi zaidi siri 7 hizo za Yesu Kristo ambazo alizinena katika sura ya 6 ya Injili ya Mathayo ya 6. Tukianza na namna jinsi alifundisha. Siri ya kwanza, Yesu Kristo alifundisha namna ya kutoa sadaka. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Yesu Kristo alifundisha namna ya kusali. Jambo la tatu, Yesu Kristo alifundisha namna ya kufunga. Jambo la nne, Yesu Kristo alifundisha namna ya kuweka hazina yako inayodumu milele. Jambo la tano, Yesu Kristo alifundisha umuhimu wa kuangaza injili yake Yesu Kristo. Jambo la sita, Yesu alisema tusiabudu mali bali tumwabudu Mungu pekee. Jambo la saba, Yesu alifundisha tuanze na Yesu Kristo, tuanze na Mungu kwa kila jambo, ndiyo mambo mengine yafuate. Tutaingia kwa ndani kuyaangalia maneno siri 7 hizi kwa undani, naomba unifuatilie. Tukianza na siri ya kwanza kabisa, Yesu aliyofundisha mwenyewe namna ya kutoa sadaka. Mathayo 6 mstari wa 2 hadi wa 4 nasema, basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Unaona, alifundisha sadaka iwe siri. Hebu angalia mfano wa sadaka ya Kaini na Abeli. Hii sadaka wangeitoa kwa siri yao na Mungu, wasijuana hata wenyewe namna jinsi Mungu anavyobariki ingekuwaje. Asingeweza Kaini kumuua Abeli, kwa sababu tunavyofundishwa neno la Mungu kwamba wakati wameenda kutoa sadaka kwenye nyika, Abeli sadaka yake ilipokelewa, moshi ukapanda kwenda mbinguni umenyoka, lakini sadaka ya Kaini moshi ulitawanyika, maana yake Mungu hakuipokea, tayari kaleta vita. Kwa hiyo kutoa sadaka kwa siri Yesu Kristo alielekeza na maana kubwa sana, pengine wewe hujui. Kuna watu wengi sasa hivi makanisani wanaingia, anaonyesha sadaka yake kwamba nimetoa milioni 1, nimefanyaje. Ukumbuke pale umepata thawabu kwa watu, lakini kwa Mungu hapana. Jambo la pili, Yesu Kristo alifundisha namna ya kusali. Mathayo sura ya 6 mstari wa 6 na wa 9. Nimesoti kwa ufupi kwa maana ya kwamba ukipenda wewe chukua Biblia yako usome kwa uzuri zaidi, utapata logic vizuri na maana nzuri Yesu Kristo aliyopanga. Inasema, bali wewe usalipoingia katika chumba chako cha ndani ambayo ni roho, na ukiisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Ni roho, yani chumbani anamaanisha rohoni. Na akasema Yesu Kristo, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kuna maelezo yalielezwa mengi sana ya msingi yote. Unajua sala ya Baba yetu ni muhimu sana na imebeba nguvu ya ufalme. Inaomba riziki, inaomba kila mahitaji ya Mungu na inakuwekea wigo kama wa Ayubu, usijaribiwe na ibilisi shetani. Maana inasema usitutie katika majaribu, lakini tuokoe na yule muovu, maana yake na kuokoa. Sala hii ni ina nguvu na ilifundishwa na Mfalme Yesu mwenyewe, na maana kubwa sana. Kuna watu leo wanafikiri kwamba wanaongozwa na Roho Mtakatifu, wanaomba maombi na kuongozwa sala ambazo hazina nguvu kama sala ya Baba yetu, kwa sababu unaweza ukaomba maombi mazuri sana lakini ukajikuta hujaomba ufalme wa Mungu utembee nawe. Ukaomba maombi mazuri ukiongozwa na Roho Mtakatifu ukasahau kuomba riziki. Ukaomba maombi mazuri sana lakini ukasahau kuomba usitiwe katika majaribu. Ndiyo maana ya kusema kwamba hii sala Yesu Kristo aliwafundisha wanafunzi wote wake, na wewe na mimi ni mwanafunzi wake kama unamkiri Yesu kwa dhati. Alisema basi ninyi salini hivi. Maana yake unatakiwa uisali kwa roho, na alifundisha Yesu namna ya kusali. Jambo la tatu, Yesu Kristo alifundisha namna ya kufunga. Ujue kabla Yesu ajaja watu walikuwa wanafunga kwa kujipaka majivu mwili wote, wanakuwa tamasha, wanavaa magunia, wanakuwa tamasha. Yesu alipokuja akasema, jamani, mnapofunga paka mafuta kama unavyoniona mimi unawili, uchane nywele ukae vizuri, ikiwezekana na suti. Anayeona funga yako ni Mungu mwenyewe, basi usijionyeshe mbele ya watu. Na sura ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 17 hadi 18 inaeleza wazi na kutoa shuhuda. Bali wewe ufungapo jipake mafuta kichwani, unawe uso, bili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Alikuwa na maana gani Yesu kutoa maelekezo haya? Unapofunga ukajionesha mbele ya watu, utaalika majaribu mengi. Kuna watu wengine wametumwa katika dunia hii ni mawakala wa shetani kujaribu wana wa Mungu tu. Kwa mfano, we ni binti mzuri, Mungu amekubalia, umekaa na umbo zuri, halafu unavaa magunia, unajipaka na majivu, unaanza kupita sehemu watu wakuona unafunga. Ujue watu watakuja kukujaribu. Pengine atakuja kijana mzuri handsome, ana pesa nyingi, ana gari, anakwambia nataka nikutongoze kijana, binti wa watu nikuoe, anakwambia nataka nikuoe, na hapo wewe umefunga kwa ajili ya mafunga yako upate mchumba. Utaingia majaribu, kumbe yule kijana ni tapeli, atakuharibia funga yako na itaharibika. Yesu Kristo akitoa mwongozo, tufunge kwa kunawili na usionekane na watu umefunga. Yaani siri baki wewe na Mungu wako, jinsi unavyowasiliana naye. Jambo la nne, Yesu Kristo alielekeza namna ya kuweka akiba inayodumu milele, na hiyo akiba inawekwa mbinguni. Akiba hii tunaiwekaje? Tunaiweka kwa kutenda matendo mema kwa watu wote ambao Baba Mungu ametujalia wanatuzunguka sisi, kuwasaidia wagonjwa, kuwapa msaada wagonjwa, kuwasaidia wajane, kuwasaidia watoto mayatima tena kwa roho razi, kuwasaidia watu wenye shida, kuwapa nguo ambao hawana nguo, kuwapa chakula ambao hawana. Hiyo ndiyo hazina inayodumu. Kuna watu wengi dunia hii wameweka hazina katika ulimwengu, wameweka hazina shambani, wameweka hazina kwenye benki, wameweka hazina kila sehemu. Wengine wamejenga magorofa ya kuishi miaka mingi ya spiringi ambayo hayawezi kupasuka. Hazina hiyo baba inaharibika, hazina hiyo haidumu. Yesu Kristo alielekeza namna ya kuweka hazina au hakiba inayodumu milele. Tutasoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 20, nasema: msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikuharibika kitu. Kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi. Jambo la tano, Yesu alifundisha umuhimu wa kuangaza injili yake Yesu Kristo. Unajua sisi Yesu Kristo ametufanya kuwa nuru, kwa maana ametufundisha yeye ni nuru. Ujue katika ufalme huu kuna ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Yesu Kristo alitoa mfano wa kutolea jicho. Kwa mfano jicho langu nalivyoliona hivi ndilo linavyokuwa nuru, linavyoona linakuwa nuru, lakini linafanya na mwili wote uwe nuru. Kwa maana ya kwamba nikiwa naona siwezi kudumbukia shimoni, Nikiwa naona siwezi kukanyaga kitu kibaya, nikiwa naona nitapita sehemu salama. Ndiyo maana Yesu Kristo alitaka tuwe nuru, tusiwe giza, kwa kutenda matendo mema na kujifunza hii nuru, neno la Mungu, kama sasa ninavyokupa nuru hii upate kufahamu kwamba kuna siri gani Mungu ameiweka juu yako. Tutasoma Mathayo 6 mstari wa 22 nasema, taa ya mwili ni jicho, basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa nuru. Maana yake sisi tutakapokuwa jicho letu ni nuru, na mwili wote utakuwa nuru, kwa maana utapelekwa sehemu salama, na mwili wote utakuwa unawaka nuru, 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 nuru. Jambo la sita, Yesu alisema tusiabudu mali bali tumwabudu Mungu pekee. Jambo hili Yesu alisema kwa machungu kabisa. Alisema kwa machungu kabisa baada ya kijana mmoja tajiri aliyekuwa anashika maagano ya Mungu alipomwambia kwamba uza mali zako zote uwape maskini kisha unifate. Maana yake alikataa akaabudu mali kuliko Mungu. Ukumbuke Yesu alikuwa ni Mungu. Alipoona mimi siwezi kuuza mali yangu nimfate Mungu, yaani akaona kweli hii ni hatari, msiabudu mali, na akatoa maelekezo. Nitasoma Mathayo 6 mstari wa 24 inasema, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamuwezi kumtumikia Mungu na mali. Unaona? Kwa maana hiyo ni kweli ukisoma Agano la Kale kuna watu walioweza kumtumikia Mungu na mali vizuri. Ayubu, Ibrahimu, watu wengi ambao wametumika kwa Mungu lakini walikuwa na mali. Lakini hata sasa Mungu anakuwa Mungu kutumia kinywa cha Yesu Kristo, na mimi amenipa kibali. Anakuambia usiabudu mali. Mali hatukatazi kuzitafuta, tafuta mali lakini anza na Mungu. Yaani Mungu awe mbele. Mungu akikwambia kitu hiki toa. Angalia mfano wa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na katoto kamoja peke yake, kale katoto hakukaabudu. Mungu amempa wazo kwamba nenda ukanitolee sadaka mtoto wako. Ibrahimu kwa sababu alikuwa anampenda Mungu kuliko mtoto, alienda kumtoa sadaka Isaka. Lakini Mungu alipopima umoyo wa Ibrahimu ni moyo safi na kweli anampenda kwa dhati, akamwambia Ibrahimu, nimeamini unanipenda sana. Tazama nyuma yako kuna kondoo na huyo ndio mchinje kama sadaka. Mungu anachotaka ni hicho. Ukiangalia pale utapata mwanga. Jambo la saba na la mwisho na la msingi kabisa, Yesu Kristo alisema tuanze na ufalme wake kwa kila jambo. Tuanze na ufalme wake kwa kila jambo. Na ufalme wake unaanza kwa sala ya Baba yetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Maana yake tuanze na Mungu kwa kila jambo. Kama we unaenda, kwa mfano unaenda chooni, anza na Mungu. Hata chooni kuna mapepo utakutana nayo. Kama wewe unapenda kulima sana, anza na Mungu kwenye shamba lako, utavuna mazao mazuri. Hiyo ndiyo logic ya kwamba tuombe kila wakati. Kwa hiyo kila jambo utakalolifanya utaanza na Mungu, hautajikwaa daima. Una safari yako, unaenda mbali, unaenda wapi? Anza na Mungu kuiweka wafu safari yako, ufalme wa Mungu utangulie. Kila utakachokifanya kama utaanza na Mungu, utaona utukufu wa Mungu, na Mungu ndicho anachotaka. Ndiyo maana Yesu Kristo alitoa mwongozo Mathayo 6 mstari wa 31 kama nilivyo sote na 33 inasema hivi: msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hivyo Yesu Kristo, tambua kuanzia leo na sasa, anataka haya uyaweke akilini mwako na rohoni mwako, utembee nayo, usiyasahau kwamba Injili ya Mathayo sura ya 6 ina mambo saba ya msingi ambayo Yesu Kristo aliyafundisha yeye mwenyewe, na ndiyo siri kuu ya Injili ya Mathayo sura ya 6. Jambo la kwanza, Yesu alifundisha namna ya kutoa sadaka. Jambo la pili, alifundisha namna ya kusali. Jambo la tatu, alifundisha namna ya kufunga. Jambo la nne, Yesu Kristo alifundisha namna ya kuweka hazina inayodumu milele ambayo inapatikana mbinguni. Jambo la tano, Yesu Kristo alifundisha umuhimu wa kuangaza injili yake. Jambo la sita Yesu Kristo alitufundisha tusiabudu mali bali tumwabudu Mungu pekee kwanza, ndio awe kipaumbele. Jambo la saba na la mwisho, Yesu Kristo alifundisha tuanze na ufalme wake au tuanze na Mungu kwa kila jambo tunalolifanya. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania nchi yangu, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.